Sikuachi mpaka unibariki. Sikuachi mpaka unibariki. Hey. Hebu nikwambie, baraka zinanunuliwa, baraka zinapiganiwa. Baraka lazima upange mpango ili upate baraka. Haleluya. Itabidi upige magoti, itabidi ufunge, itabidi utembee kilomita na kilomita ukatafute baraka. Haleluya. Na wewe uko hapa na hujaenda kutafuta baraka kwa mzazi wako, na aliuza ng'ombe zake akakupeleka shule, akauza chaba akakupeleka shule, akakaa bila manguo na bila viatu akakupeleka shule. Na wewe wakati umepata kazi, umepata biashara, hutaki kurudi nyumbani. Hebu nikupatie mawaidha leo. Tafuta nafasi, enda nyumbani, peleka mavizito, peleka kitu kwa mzazi na utabarikiwa. Oh my God. Sitakuacha usiponibariki. Kumaanisha unakwama pale pale mpaka ubarikiwe. Wacha hii kusurura surura. Ambia jirani yako, kwama pale pale mpaka ubarikiwe. Ikiwa ni ndoa, usianze kurukaruka kuangalia ati yule umebarikiwa wako na gari na sisi hatuna, hata wheelbarrow hatuna. Kwama pale pale katika ile ndoa. Geukia mtu mwambie kwama katika ile ndoa. Anzisha biashara. Usikaone mwingine amefaulu. Hujui alikuwa wapi usiku wakati wewe ulikuwa unalala, ati unaona stoko inaenda kuinuka kuinuka, hujui alikuwa wapi. Kwama pale pale katika biashara yako na utaona Mungu wa Israeli akikuinua. Haleluya. Kungojea Bwana. Kwama pale pale. Usikakae madhabahuni ati hujaoleka, ati hujaoa, ati wanakusheka ati umeanza kuzeeka. Kwama pale pale, miaka yako haijafika ya Sara, miaka yako haijafika ya Ibrahimu, utaoleka. Piga Yesu makofi. Mwambie nitaoleka, nitaoa. Haleluya. Usianze kurukaruka, kwama pale pale. Sikuachi usiponibariki. Baraka ndugu yangu, unatembea miinuko, milima, kilomita ukitafuta baraka. Unatafuta dhabihu ile nono, kondoo, mbuzi, ngamia, hata ng'ombe, hata shamba unapeana kusudi ubarikiwe. Mwenye kukubariki ana mamlaka juu yako. Ana mamlaka juu yako. Ikiwa mlango umefungwa, ana funguo ya kufungua kusudi upite, utoke na dhahabu na fedha na uende ukabarikiwe. Na inatoka tu ukitoa ile kifunguo na ni dhabihu. Haleluya. Hii ni siri. Si ati unakwama tu ati de, kuna kitu unafanya. Haleluya. Na hii inaitwa ufunuo. Ambia jirani yako ni ufunuo. Hey, si hata huyu nani anaitwa nani? Huyu mama alienda Shilo kuomba kuomba kuomba, anaitwa Hana. Akaomba miaka mingi, akaomba miaka mingi, mpaka siku moja akasema, ai, nitakwama hapa Shilo. Akaomba mpaka akaonekana kama ni mlevi na yule kuhani Eli. Akasema, mimi mtumishi wako silewi chakali. Ni uchungu. Nimekaa miaka bila mtoto. Lakini sasa nimejua katika sirini rohoni ya kwamba hapa hakuna kuhani. Nimeongea na Mungu wangu anipe mtoto mwanaume, nitamleta hapa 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 hapa. Usipoongea na Mungu kimaandiko na kiplani, hakuna kitu. Ana akaomba, akaona katika ukuhani Shilo umeenda chini, na yeye anahitaji mtoto, na Mungu anahitaji kuhani katika madhabahu. Angalia, Mungu anahitaji kuhani, Ana anataka mtoto, lakini utumbo wake umefungikana. Akajua sio mimi kwanza, God first. Ambia jirani yako, Mungu number one. Mambo ingine inakuja.
Tafuteni uso wa Bwana na haki yake, basi haya mengine mtazidishiwa, mtaongezewa. Lakini watu wamefanya kinyume formula ya Mungu, wanaanza kutafuta vitu, na Mungu amesema tumtafute haki yake na utukufu wake. Watu wanaendea vitu. Mungu akiangalia hakuna watu wanamtafuta. Hakuna mtu anatafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Anagojea tu wamtafutao kwa dhati awamwagilie baraka. Hakuna. Najua unasema pasi, kwani kwa nini usome maandiko? Hebu usome ili ujue ni mimi, hata mimi ni wa kiroho. Hebu tuende katika chuo cha nabii, yaani Mwanzo. Sorry. Mwanzo 30 mstari wa 22 mpaka 30 hapo. Genesis chapter 30 verse number 22 that. Akaondoka usiku ule akawatoa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki, akawatoa, akawavukisha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Na alipoona ya kuwa hamshindi, alimuguza panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. 26. Akasema, niache niende, maana kumepambazuka. Na Yakobo akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Haleluya. Huyo ni mwanaume wa jina Yakobo. Umeona mahali tumesoma, Yakobo anatoka katika safari, anatoka ametoroka kwa mjomba wake Labani, anaelekea nyumbani mahali alitoka. Na ikafika mahali kuna mto Yaboki, akavukisha wake zake na watoto 10, alafu mali yote ya ng'ombe, ngamia, mbuzi, makondoo, kila kitu akavukisha ng'ambo ya yule mto Yaboki. Na yeye akarudi, akavuka yule mto, akakaa peke yake. Akakaa peke yake. Akakaa peke yake. Ambia jirani yako, akakaa peke yake. Kuna wakati ikiwa unahitaji baraka, utakaa peke yako. Ikiwa unahitaji Mungu akutembelee, utakaa peke yako. When you need a divine encounter, you have to isolate yourself in prayer and fasting and devotion. Lazima ukakae peke yako. Na wakati amekaa peke yake usiku, mtu mmoja akamkujia. Na hapo ndipo akaanza kukamatana miereka. Wakaendelea. Yaani miereka ni wrestling. Ambia jirani yako ni wrestling. Anamwangusha na anainuka, anaangusha huyu mwingine anainuka.
Wakaendelea mieleka mpaka alfajiri. Na wakati yule mtu ambaye alikuwa amekuja akaona hamshindi huyu mwanadamu Yakobo, Yakobo hapo ndio akamwambia, sikuachi usiponibariki. Yule mtu akamgusa katika paja, on the hip. Na Waisraeli tunaambiwa wanaendaga hivi kwa sababu hii kitu ilienda chini mguu mmoja. How true, I have never seen an Israelite. Pengine ukiwa umeona utaniambia. Niliona mmoja kabisa, niliona mmoja. Niliona mmoja katika post office ya Nyahururu na akaanguka. Hakuna mtu alimkaribia, ila watu tu ambao walikuwa na Yesu. Tukakimbia tukamshukua. Alikuwa mzee mkongwe. Tukamsimamisha. Akajifanya hivi na akaanza kutembea. Alikuwa daktari. Pengine ni hiyo paja, sijui kama ilikuwa imeondoka. Wajua nilikuwa sijasoma Biblia sana, pengine ilikuwa hiyo kitu. Naongea na mtu, baraka zinapiganiwa vita. Ai! Baraka zinapiganiwa. Hebu nisome nikuambie kitu hapa. Baraka ni haki yako ya uumbaji. Blessings are your creation right. Nataka nirudie ili mtu aelewe. Baraka ni haki yako ya uumbaji. Kumaanisha ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 28, wakati Mungu ameumba vyote vionekanavyo na ambavyo havionekani, akaweza kubariki Adamu na Hawa, akawabariki. Kwa hivyo mwanadamu awaye yote akichuka tu katika dunia hii ameshabarikiwa. Inua mkono wako wa kuume, sema asante Baba kwa kunibariki. Mimi nimebarikiwa, nitarithi baraka hizo katika jina la Yesu. Kwa hivyo tutatembea katika mafundisho yetu ya leo tukijua ya kwamba tumeshabarikiwa. Haleluya. Je, swali ni hii. Ikiwa tumeshabarikiwa, kwa nini hatupokei hizi baraka hivi tu kiholela, tuokote okote kama siku ya kuokota mana katika jangwa? Wanaume walikuwa hawafanyi kazi. Na siku moja wakalilia Musa. Wakalia, tunataka nyama, tunataka nyama. Tunakumbuka nyama tulikuwa tunakula huko Misri, na hata garlic na watermelon. Vitu vingine funny funny na ni nzuri walikuwa wanakumbuka. Wajua ukiokoka kuna vitu unakumbuka hazina maana ambazo ulikuwa nazo katika dunia, in the old man. Na sasa wewe unahitaji kutembea na new creation. Unaanza kukumbuka vitu. Ati nikiwa huku nilikuwa na pesa, nilikuwa sikosi pesa. Hujui hizo pesa zilikuwa zinatoka wapi? Nguo zilikuwa nzuri, nini nini. Pengine ulikuwa na sponsor. Unajua kwa God hakuna sponsor. Ambia jirani yako kwa God hakuna sponsor. Hey! Mwambie kabisa hakuna sponsor kwa God. Hey, hey, hey. God anatupatia kila kitu na God si sponsor. Hallelujah. Hey! Unanielewa? Ni kwa sababu baraka uko nazo inbuilt, ziko ndani yako. Nataka mtu anielewe. Your blessings are inbuilt, they are inside of you. Lakini lazima kuingia uungu, divinity, isichochee ili zika prop up zianze kuonekana. Na jinsi ya ili baraka zionekane, lazima uwe ndani ya God, ndani ndani kabisa. Lazima ufanye mambo ambayo Mungu ameamrisha. Taenda tu pole pole. Hiyo ni utangulizi. Tutaenda pole pole tu. Ombi langu siku ya leo ni chochote ambacho kiko ndani yako kinaitwa baraka. Chochote ambacho kiko ndani yako na ni baraka, kianze kuonekana, kianze kudhihirika, kianze kudhibitika. Watu waone ya kwamba wokovu wako si bure tu, kuja kanisani kutoa mali yako, fungu la kumi, sadaka za hiari, kuja kufanya kazi kanisani, kufunga wakati wowote huko kanisani unafanya kazi ya Mungu, si bure, bali Mungu akubariki, watu waone.
Haleluya! Watu waone. Je, unajua ni kwa nini unajiuliza? Kwa nini sibarikiwi kama fulani? Kwa nini sijaoleka kama fulani? Hata huyu hakujisumbua, hata hakusoma. Na imagine ameoleka na graduate. Sasa wana drive. Na hata shule alikuwa bure tu. Fikiria, kwama hapo hapo kwa Mungu, baraka zinakuja zinainuka. Ziko ndani yako. Si hata ziko ng'ambo, ziko ndani yako inbuilt. Majibu ya hiyo ni hii. Ni kwa sababu wewe umebarikiwa tayari na Mungu. Lakini ni lazima upigane. Mathayo 11:12. Tangu siku za Yohana Mbatizaji, ufalme huu wa nguvu unapatikana na wale ambao wako na nguvu kwa sababu wanaupigania na kuuteka. Neno ni kuuteka kwa nguvu. You take it by force and by violence. Hallelujah. Hii baraka haipatikani na mtu hivyo tu. Lazima uamke usiku, uje uombe, piga magoti kwa mawe, baridi kukure. Siku ingine ni ya kufunga. Tumbo inaenda chini, unajaribu kusimama unapinda. Baraka zinakuja. Hallelujah. Kuna siku nimekuja hapa usiku, kafika mahali fulani, mapolisi wakatokelezea kabisa na mabiduki AK-47. Wakasimamisha gari, nikasimama. Mimi sina uoga, naenda kwa madhabahu. Wakaniambia fungua mlango, fungua boot, fungua nini. Kapoa. Nikateremsha kioo, kawauliza mnataka nini? Mimi naenda kwa madhabahu, mnataka nini? Mmoja akazunguka ule upande wa passenger, akaanza kufungua. Nilikuwa nimeweka rock, hawezi ingia. Wakaniambia driving license. Katoa tu nikampatia. Kaanza kuniangalia. Nikawaambia saa hii tu ndio nakutananga na Land Cruiser yenu. Kwa hivyo mkikaa kaa tutakutana tu na wao, watakuja hapa tu na watanitegua hii mtego mmeweka. Saa hiyo tu taa zikatokea pale, wakanirudishia driving license yangu. Wakaniambia enda. Na ilikuwa Land Cruiser. Hallelujah. Lazima tuwe na ujasiri. Kama ningetetemeka, pengine wangefungua gari waanze kuweka bangi na vitu vingine. Na mimi hata sijui bangi iko na rangi gani, sijui kama ni mumea, sijui kama ni mawe, lakini Mungu akanipigania vita. Lazima tutafute baraka kwa nguvu. Hallelujah. Nataka niongee na mtu. Yakobo, ambia jirani yako Yakobo. Jacob. Huyu mwanaume ameanza kutafuta baraka akiwa inside the mother's womb. Ameanza kupigana vita akiwa ndani ya mama yake kabla hajazaliwa. Wakati twin brother Esau alitoka, akamkamata kisigino. Huniachi. Ai, hebu angalia. Anasema tu huniachi. You may be the firstborn, but you are not going to get the birthright. You may be the firstborn, but you don't have the best, the best, the best blessings. I will take it by force. It doesn't matter what you do. Esau, you are the firstborn, but I, Jacob, will receive your birthright. Akamkamata kisigino. Wakatoka. Na wakaendelea kukua. Wanalishwa na mama yao Rebeka. Wanaendelea tu, wanaendelea tu. Siku ikafika, baba yao akaita Esau, akamwambia enenda katika mawindo ukanitafutie chakula kama kile ninataka, nitakavyo ya nyama, venison. Akaenda akachukua mishale akaenda kutafuta. Lakini Rebeka akasikia. Akasikia, ambia jirani yako Rebeka akasikia. Akaambia kijana Yakobo, hizi baraka lazima tuzipate kwa hila. By conspiracy we are going to receive these blessings. Hallelujah. Mnanielewa? Wakapanga na mama yake. Na wakachinja kondoo, akavikwa maguo, Akavaa nguo za Esau, zile ziko na jasho ya Esau ili apate kunuka kama Esau, na wakapika wakapelekea baba yake na akabarikiwa. Hey. Hiyo ni ya pili. Ya kwanza alikamata Esau kisigino wakitoka, akamwambia huniachi. Mimi siachi huku. Miezi 9 ikifika ni mjinga tu anakaa kwa tubu. Mimi nataka kutoka. Wakatoka. Ni maandiko wapendwa. Akatoka. Ya pili ni siku ya baraka kutoka kwa baba yake. Akapokea baraka kwa hila na akabarikiwa. Hapo ndipo alitoroka akaenda kwa mjomba wake Labani na akakaa pale. Akaona msichana akasema nataka huyu. Akaambiwa na mzee miaka 7 hakuna cha bure. Anaona vijana wengine anataka kuchukua msichana wa watu. Hata I love you. I love you. Nakupenda. Sijui kama butterfly, sijui kama asali. Mtoto wa watu unamuita butterfly na asali na ni mtu binadamu. Unachukua tu, hakuna kulipa mahali, no paying of dowry. Hata wengine hawajaenda kuona wazazi wanakaa namna gani, ni warefu ni wafupi. Wewe! Na unaendelea tu kuzalisha mtoto kama kuku tu. Wewe lazima uende kwa wazazi. Baraka zinahitajika. Piga Yesu makofi. Na ukiona mtu hapigi ujue hajaenda. Angalia mtu ujue hajaenda. Ikiwa hapigi ujue hajaenda. Angalia mtu. Haleluya. Lazima uende kwa wazazi. Yakobo akafanya kazi miaka 7. Lakini akafanyiwa hila. Akapewa mwanamke mwingine alikuwa na blue kwa macho. Si yule alikuwa anataka. Akapatia ingine funny. Ako na vitu kwa macho. Akaambiwa na mzee, kwetu hatupeani wa kwanza, yaani wa pili, ikiwa wa kwanza hajaoleka, chukua hii ni yako mzigo. Akawa na ngapi? Lakini bili lazima afanyie kazi miaka ingine 7. Nataka niwaonyeshe vile baraka zinalipiwa gharama. Akafanya kazi 14 years, miaka 14. Ambia jirani yako 14 years. Lakini baada ya miaka 14, isipokuwa ni binti, ni bibi wawili, wake wawili na watoto wameleta, hakuwa na mali, alikuwa fukara. Sasa mtu ameoa, ako na watoto na ni fukara. Wewe ni mwanaume na aina gani? Huna kuku, hata manyoya ya kuku haionekani kwako. Kwa sababu itapatikana wapi? Akasema, hey, God, haiwezekani mikae namna hii. Akaanza kuomba. Mungu akapatia formula. Akamwambia kijana, utabarikiwa. Fanya hivi, tafuta mti wa mrozi, wa muoroni, almond tree, peel, ondoa ile ngozi nyekundu, uache green na white. Enda mahali ng'ombe na ngamia na kondoo na mbuzi zinapata maji, weka hapo. Wakikunywa maji wanaona. Ambia jirani yako kuona. Through seeing blessing come. That's why madhabahu kama hii lazima iwe imerebeshwa. Ukiona unaona Mungu wa baraka, Mungu amejaa marebesho, si kukaa kitu ambacho kimekauka. Mungu wetu hajakauka. Ambia jirani yako Mungu wetu hajakauka. Ambia jirani, lete maua katika madhabahu. Lete maua nzuri katika madhabahu. Rebesha madhabahu ya Bwana. Inuka, ambia Bwana, ambia jirani, leta vitu ya marebesho katika madhabahu. Hallelujah. Wakati ng'ombe na kondoo zinaenda na huku, zikianza kuzaana, zikaleta maraka maraka na madoadoa. Akajua formula ni nini, akaambia Labani, mimi sitaki kitu kutoka kwako. Unajua kuna mahali umeajiriwa na ukicheza utatoka bila kitu. Inua mkono wako wa kuume, sema, Baba, katika jina la Yesu, mahali nimeajiriwa sitatoka bure, bali nitatoka na baraka. Nitainuliwa, ninainuliwa kwa sababu nitatafuta uso wa Bwana anipatie formula Ya kutajirika katika jina la Yesu. Wakati ameambia mzee Labani hivyo, Labani akajua huyu nitamtengeneza. Akachukua vijana wake usiku, wakatoa zile zina madoadoa na maraka maraka, zikapelekwa safari ya siku 3, zikaachanishwa. Hata wakupangie nini? Nilikuambia baraka zako ziko inbuilt. Au waondoe zile ziko marakaraka na madoadoa, hajui wewe ndio una produce, wewe ndio factory. Haleluya! Kwa hivyo hata kuondolee kazi ambayo unafanya hapo, hata wakuhamishe, hakika utahama na baraka. Na unajua mzee Labani alienda kwa diviner, alienda kutafuta mashauri. Akamwambia, unaona kijana huyu amekuja, ndio ameleta baraka kwako. Kwa hivyo hakutaka Yakobo aondoke. Kuna watu wameuliza wakaambia, wewe ndio unabeba baraka za biashara yao, na hawataki kuondoke, wanataka wakutumikishe, wakufyonze, ukitoka umekauka. Kataa katika jina la Yesu. Mimi sitatoka bure, sitatoka bure. Haleluya. Katika kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 21 22, nataka Mungu ukanipe kibali, niwe na kibali mbele yako, niwe na kibali mbele ya wanadamu, na nisikatoke patupu katika madhabahu hii. Hiyo ni ombi, omba mahali yako ya kazi, omba usikatoke patupu, uwe na kibali mbele ya Mungu, kibali mbele ya wanadamu. Kasirika, omba, omba, omba. Lazima utafute uso wa Bwana kusudi ukabarikiwe, sio kutoka tu bila chochote. Kataa kutoka bila chochote. Haleluya. Oh, rabashala baba baba. Nasema hivi, nataka unisikie vizuri. Yakobo wakati amekaa kwa Labani akabarikiwa na mali nyingi sana ya ngamia, ng'ombe, kondoo, mbuzi, na akawa na watoto wengi sana amezaa. Tumeona ni 10, 11. Sio mtu amebarikiwa. Mzee Labani akaona hana chochote. So siku moja akapanga atoroke, kwa sababu ameona hata vijana wa Labani wameanza kupata na kinyongo na wivu. Ulikuja ukaoa wasichana nini dada zetu, na hata mali umetoa mali ya baba. Si mali ya baba. Si nimewaambia baraka ziko inbuilt. Hawajui kwa sababu waliendea uchawi. Hata yule ambao connect kioski kwako au nduka, akiona umeanza kubarikiwa, unajua yeye anajua kwenda mahali kutafuta uganga. Akiona umeanza kuinuka anasema kumbe hata wewe umejua. Si ati umejua, baraka zako ndizo zinaanza kuinuka kuinuka kwa sababu umejua kusimama katika madhabahu. Haleluya. Yakobo alikuwa amebarikiwa. Nataka nikuulize swali. Kwa nini wakati alivukisha mali zake na wake zake na watoto katika mto Yaboki, akarudi mwanaume akakuja wakaweza kufanya mieleka mpaka alfajiri, kwa nini alimwambia sikuachi mpaka unibariki? Kuna tofauti. Material wealth, baraka ambazo ni rasilimali, baraka ambazo ni mali ya dunia, iko na tofauti na baraka ambazo Mungu anaashiria. Iko na tofauti sana. Ikiwa unakuja kanisani ili Mungu akubariki, basi umefanya hesabu mbaya. Kwa sababu walio katika dunia wanajua kumanipulate systems za kidunia na wako na fedha nyingi na mali nyingi sana hata kutuliko sisi. Na hatuna wivu kwao kwa sababu mali yao itakuja dodoka titia wakati usio bali sana. Nataka nikuelezee nikuambia kwamba baraka za Mungu ni tofauti sana na kubarikiwa kidunia. Baraka za Mungu si choppers, si ngamia nyingi elfu, si machamba, si maproti, si magari, si manguo. Baraka za Mungu ni tofauti sana. Yakobo alikuwa na siri, anajua. Kwa sababu alikuwa amekaa kwa Labani, aliongea na Mungu kupitia maombi, akamwambia tafuta mti ambao ni wa moroni, almond tree, upeel Uondoe ngozi, uache mahali ingine ngozi na upelekee kondoo. Zikiona tu kondoo na ngamia na nini, zitaleta madoadoa na marakaraka watoto. Akajua Mungu ako na siri ya utajiri wake. Kwa hivyo wakati aliona mtu amekuja usiku na ameomba, ameenda maombi, akajua huyu si mtu wa kawaida, huyu ni Mungu ametuma, huyu ni Mungu amekuja na mfano wa Mungu. Akataka kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Usikaone baraka tu. Baraka lazima uzitafute mpendwa. Nataka uandike, this is a radical statement. I have three of them. Yaani ni msemo ambao ni wa kimambavu. You can have all the material wealth of this world, yet you are not blessed. Unaweza ukapata mali yote ya dunia hii, dhahabu na fedha na vyote ambavyo vinahitajika mamlaka, lakini hujabarikiwa. Ni wangapi tumeona wako na mali nyingi sana, manyumba ya ghorofa, nini nini nini, si ati ni ya biashara ya kwake, lakini wanajitia kitanzi, wanatiana mabuduki, anatia mke wake buduki, alafu anajitia buduki, anaondoka katika dunia hii. Number 2, the blessings of prosperity of God is not tied to material wealth of this world. Baraka ambazo ni za kiungu divine hazijafunganishwa na material wealth au mali ya dunia. Nataka upate hiyo kabisa. Kuna watu wanakuja kanisani, Mungu nibariki unipe gari, Mungu nibariki nipate mume, Mungu nibariki nipate ploti. Akishapata hiyo, anaondoka anaenda dunia, kwa sababu alipata kile alikuwa anataka. Lazima ukae kwa Mungu hata ukiwa na baraka ziko aina gani. Kuna baraka, kuna aina za baraka ambazo nataka tuongee. Types of blessings. Number one, I'll talk to you today. Nitaongea aina mbili. Aina ya kwanza ni baraka ambazo zinapatikana kupitia mzazi. So these are parental blessings from parents. Ya pili, au hiyo hiyo tu inaenda pamoja na hiyo, ni baraka ambazo tunarithi katika hapa dunia, earthly blessings. So we have earthly blessings or parental blessings. Parental blessings na mali ya dunia unaridhishwa na mzazi wako. They are conferred by your parents through verbal blessings. Nielewe vizuri. Vile unaona mzazi wako kama amezeeka sana, hata hajui Kiingereza. Kiingereza sio iliyoikuzaa mzazi wako. Hata ikiwa havai viatu anavaa akara, mzazi wako. Hata ikiwa nyumba yake kama inaendelea kutitia, kama itaanguka, ni mzazi wako. Rudi pale pale. Akitamka baraka kupitia kinywa chake, wewe umebarikiwa hapa na umebarikiwa mbinguni. Kwa sababu mzazi ni God. Mnanielewa? Kibibilia. Mzazi mwingine tunahitaji kuelewa, akizungumza mzazi wako, akizungumza baraka, that thing is going to come to pass. Na ikiwa umeambiwa na mzazi, wewe soma tu, uendelee na uajiriwe, lakini usikasahau ukuje uniletee ng'ombe, ukuje uniletee nini. Na uko hapa, ninakusihi jipange urudi nyumbani. Enda upeleke hiyo ng'ombe, enda upeleke hiyo nguo, enda upeleke kile ambacho alikuitisha, kwa sababu ni mlango, ni kizuizi. Huwezi ukaendelea ukaruka yale maneno ambayo umeambiwa. Lazima ukayapeleke, ukaweze kuyaondoa ile maneno kwa kupeleka kile ambacho mzazi alisema.
Haleluya. Tumeona hizo baraka zinaashiriwa na mzazi through verbal, kuongea. Ingine ni inheritance, kuridhishwa. Unapewa shamba, unarithi shamba, unarithi ngari, unarithi plot. Hiyo ni kuridhishwa. Faida zake ni gani? Hizo ambazo umepata kutoka kwa mzazi, other blessings, faida yake ni nini? Unapata maisha marefu, long life. Hizo baraka za mzazi amekutamkia zinakuletea pesa. Hey, ambia jirani yako, hey, sio kufanya kazi sana kila wakati ni jebe. Hapana, ni zile maneno, ile maneno mzazi alisema zinakuletea pesa. Pia inakuletea mali ya dunia na utajiri wa dunia. Milango inafunguka tu, wewe hufanyi kazi, unaona hufanyi kazi sana na unaona milango inafunguka. Milango inafunguka. Inaleta kufanikiwa, prosperity. Inaleta kibali. Ukienda mahali unaona watu wanakukubali tu, unapata kibali. Na unapenya na unapenya na unapenya. Kwa hivyo lazima turudi wapi? Mpendwa. Kwa hivyo lazima turudi wapi? Kwa wazazi. Kuna watu hawasemi. Unajua ukisema na ukirudi sitakuweko, utakuwa umefinywa, lakini Mungu akusaidie upate hekima. Upate hekima kile nakwambia. Leo ninakwambia tu kwa upole, lakini ukikuja hapa unikujie, niobeko, niobeko, naona hii, nitakwambia sikuobeko. Nitakataa. Kwa sababu nilikuambia uende kwa mzazi na hutaki. Haleluya. Ambia jirani yako number 2, supernatural blessings. Mwambie kabisa. Blessings, baraka ambazo zinatoka kwa Mungu. Hizo zinatoka moja kwa moja. Hallelujah. How do they come to us? Lazima uwe umeokoka. Hiyo ndio mlango. Uokoka, upata degree ya BA, born again. Ambia jirani yako degree ya BA, born again. Hallelujah. Na ukishapata hiyo degree ya born again, haikai hivyo tu. Lazima ufanye kazi, hard working. Ukiwa uko na shamba, sio kukaa tu, Mungu akipenda mwaka huu nitavuna. Uvune nini na hujapanda? Lazima upande. Mungu akipenda nitapita mtihani, na usomi. Wewe unaenda tu kulala tunakusikia vitu ambavyo ni vya ni. Unajua siku hizi ni kuweka tu vitu kwa masikio na kusikia nyimbo. Soma. Hiyo ingine lazima uwe practical Christian. Mtu ambaye ana practice Christianity. Kwa sababu ukikosa kufanya kupractice Christianity, hiyo wokovu itaenda chini. Kimaombi na uifanye neno. Everything I do in word and deed, I do it in the name of our Lord Jesus Christ. Lazima everything you do in word and deed, do it in the name of the Lord. Hallelujah. Hiyo ingine ni kuheshimu madhabahu ambayo unakulia. This is your storehouse. Usipo heshimu madhabahu hii, usipoheshimu mchungaji, kuhani aliye katika madhabahu, ukiangalia unamuona ni kama Disemba, na pengine ni mwezi gani huu? Septemba, tunaona mchungaji wako ni kama Disemba. Lazima ugeuze mambo. Ati unaanza kupiga picha. Unajua mchungaji wetu leo hana anointing. Hana anointing. Hata niliona kiatu yake imechakaa. Na ni wewe unastahili ulete baraka, ulete fungu la 10, mchungaji anunue kiatu, aibu iondoke. The Bible commands there should be meat in the house of God, there should be food in the house of God. Malaki 3 kuanzia mstari wa 7. Kwa sababu wale ambao wamekataa, kuna laana inakuja inaitwa akaza pona kazi, na haitakupata.
Katika jina la Yesu. Wewe unalipa fungu la kumi. Lakini watu wengine hawajipangi, mtu anakaa tu hivyo tu. Pesa zikikuja anafyeza yote. Imagine mpaka ya Mungu una meza. Na ndiposa Mungu anasema nini? Ah, ni jabazi. Jabazi. Roba. Yule mtu halipi fungu la kumi. Neno ambao Mungu ameongea hakubahatisha, anasema wewe ni jabazi. Na unajua jabazi anakupiga geta na kutoanisha kwa nguvu. Na ni 10 tu, ambia jirani yako na ni 10 tu. Mwambie vizuri, ukiona anakasirika ujue huyo hatoi. Mwambie ni 10 tu. 90 ni yako. 90% belongs on. Hallelujah. That is to be a practical Christian. There are Christians who don't mind whether they are connected to the altar or not. They care less for the spiritual authority where they subscribe. They care less. Yule mtu atakuja kanisani, anakuja tu wakati wa kutoka, hajui hata kusemesha mchungaji nini. Simu yangu iko wazi, hata kunipigia uniambie uko namna gani mchungaji. Unakuja tu, wewe ni stranger. Ukishabarikiwa kanisani ukuje utoe sadaka yako mechanically. There is no spiritual connection. Hii kitu hatutaki katika karne hii. Lazima uwe close kwa madhabahu, lazima uwe karibu na mchungaji wako, kwa sababu mimi si stranger kwako. Wakati unafika madhabahuni, ninakuita, tunakaa mahali na wewe tunaongea, nikuleta karibu. Lakini unaanza kurudi nyuma tu. Na hiyo ndio sign moja ya mtu ambaye ame backslide. Backslide ni kurudi kidogo tu, kidogo tu, slipping backwards, backwards. Ulikuwa unakaa mbele, lakini unaanza kurudi nyuma. Unaanza kurudi nyuma vitu vitatu, hivi hivi tu, vile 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 unaendelea ku backslide, unaenda unabakia viti viwili kwa mlango. Siku nyingine, mwezi mwingine unabakia kiti moja, tunakukosa kanisani. Umepitia kwa mlango umeenda. Na hii inatokana kwa nini? Umekataa kuchukua the new creation. Mtu wa kale angali anakutawala. Na tulisema last week, tuondoke, mtu wa kale lazima akufe. Aondoke kabisa katika maishani mwetu. Hallelujah. Second Chronicles 20:20. Lazima muamini Mungu ili mkadhibitike. Lazima muamini manabii wa Mungu kusudi mkafanikiwe. Hii ni maneno mawili ambao ni very powerful. Believe in your God so that you shall be established. Believe in your God so that you shall prosper. These words, these two things. Kuna God ili udhibitike, to be established mahali huko. Ikiwa ni biashara, ikiwa unataka kudhibitika, amini Mungu. Ikiwa unataka kufaulu na kufanikiwa katika biashara yako, amini manabii wa Mungu, wataleta prosperity. Kupitia maneno ambayo nakufundisha, kupitia baraka, kupitia kukuombea, you will prosper. Hallelujah. What are the benefits? Faida zake ni nini? Supernatural blessings. Faida zake ni hii. Nitapeana a narrative. Ni mtu ameoleka, ni mama ameoleka na mzee wao katika ndoa. Hii ndoa haijaleta faida, haina furaha. Kila wakati ni kupigana tu, ni kama materrorist. Wakiwa na watoto, mzee ameanza kuangusha masigara na wao anaanza kuchukua, anakuja na mapombe, wanaanza kuoja. Nyumba inakuwa kama kuchanganyikiwa. Yaani mama hafurahii ndoa, mzee hafurahii ndoa, watoto hafurahii ndoa. Kumaanisha hiyo ndoa haina faida. Tukiingia katika hali ya wokovu, unaona mtu ameokoka vizuri, ni born again, ana claim ni born again. Ameokoka miaka 2, 3, 5, 10, 20, hakuna faida ngo ya wokovu. Hawezi simamisha faida moja. Anasemaga hata mimi sioni faida ya wokovu, ni kukavu. Biashara hii titia iliondoka, hata Yani you are just murmuring, complaining. Hutulii katika madhabahu moja. Unatoka hapa roho ya Kaini, vagabond spirit, kutembea tu huko kanisa hii Jumapili. Yani na niliwaambia ati morning glory saa 11 uko kanisani, ikifika saa 1 uko mahali ingine morning devotion, ukifika mahali ingine umeingia sijui Bible study, ikifika mahali ingine praise and worship ya huku ni nzuri sana, unasikia neno saa 8 mpaka saa 10 miracle service, ati jioni jioni ati unaenda prophetic hour. Yani funny, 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 funny Christian. Neno lile umepata katika madhabahu yako ambao unalipa fungu la 10 kwa sababu ndio gara yako, hiyo ndio inastahili kukusustain. Wacha hii kurukaruka. Ambia jirani yako wacha hii kurukaruka. Kaa katika mahali moja madhabahu, kwama hapo. Na kuna watu wanainama tu, niangalie mimi hutanistua, niangalie, niangalie vizuri. Kwama katika madhabahu yako, acha kurukaruka. Halo? Ambia mtu halo, kwama katika madhabahu yako. Katika jina la Yesu, kwama hapo ili ubarikiwe. Kwa sababu hebu tuseme unatoka hapa, kabla ufike barabara umekula maembe, umekula simuki, unaendelea tu, leta hii mahindi, unaanza choma, unaanza, unapitia mahali ingine ni madizi, unapitia mahali mengine ni mutura, unapitia mahali ingine sijui ni nini, ni gumu, unapitia. Ukifika post office kuna msokoto wa tumbo, hakuna mtu anataka kukaribia wewe, ni kisirani. Mungu asaidie usiingie gari ya mtu PSV, itakuwa shida. Na Mungu asaidie usiwe dereva, kwa sababu huwezi fika, ni kusimamisha gari kutoka kwenda kichaka nini, kisirani. Hiyo hiyo tu ndio inatokelezea watu ambao hawataki kula katika sahani moja. Ni kuojaoja, ni kuojaoja, ingine haikuwa imepikwa vizuri, ingine imewekwa siku nyingi, yani mpaka vitu ambavyo viko na food poisoning. Unakuwa na shida. Nipende tu, acha kunikazia macho. Lazima ukweli unauma, si ndio? Si unataka baraka? Kwama katika madhabahu moja. Faida ya supernatural ni nzuri sana. As a Christian, you must experience the benefits of salvation. You feel settled in one altar to receive tangible blessings and divine protection, and you prosper in all areas. Ukikwama katika madhabahu moja, watu wanaanza kuona dhihirisho ya Bwana katika maisha yako. Chochote unaanza kupitia kazi ya mikono yako, unafaulu. Hata watoto wako wanafaulu katika kimasomo. Mnakuwa na uhusiano mzuri na mume wako. Hata radio najua hapa hakunanga vita hapa, ni watu wazuri. Lakini ukitaka ushuhuda, uliza Maradi Road na Maradi Road. Ai, hiyo nyumba, hiyo ni jehanamu. Kila wakati ni ku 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 vita. Sasa anaoga tu anachukua vitabu. Ende kanisani. Kanisa gani? Na umekuwa wiki yote ni jehanamu. Lazima tubadilishe wapendwa. Asante kwa hiyo amen. Kuna ingine haitoki, lakini nimerusha mchare, najua tu imegoga. Hata ukatae kusema amen, najua tu imeingia. Ambia jirani yako imeingia. Lazima iingie. We must change. Vile dunia inatuona ibadilike kabisa, kwa sababu wanasema ndio wameokoka. Na hiyo si nimuona akitegea pahali ile nyumba ya K Street. Kuna watu wanaonekana tu na Sunday ikifika, hey, demon crusher, Fire breather. Yani watu wameokoka. Lakini katikati ya wiki ni Lucifer kidogo. Mambo mbaya. Hallelujah. Piga Yesu makofi, hallelujah. Kwani ni nini baraka ya Mungu? What is this blessings of God? Inabebaka nini na inatoka wapi? Yakobo alikuwa na ng'ombe na ngamia na kila kitu.
Na wake wengi na nini, lakini usiende kuoa mwingine. Unasikia ndugu yangu? Kwama hapo. Acha kutafuta ingine. Kwama hapo. Hata wewe mke, kwama hapo kwa mume wako. Sawa sawa. Baraka hizo sio baraka zile tunaziita divine blessings. Hiyo ni ongezeko. Seek ye the kingdom of God and his righteousness, and all the other things shall be added unto you. So what is this divine blessing? Divine blessing au baraka ambazo ni za Mungu ni kusema wewe kama mwanadamu wakati ulitoka mbinguni ukazaliwa na mama yako, si unajua tunatokaga mbinguni, ukazaliwa na mama yako, kuna baraka hii ni beauty. Na wakati unazichochea kwa kutenda na kukaa mtu ameokoka, kukaa katika madhabahu na kufanya kile ambacho kimeamrishwa na Mungu, hiyo baraka, hizo baraka hii ni beauty, zinaanza kuinuka, zinaanza kudhihirika. Unaanza small na unaanza kuwa kuinuka mpaka watu wanasema surely this is God. Kwa maana huyu mtu hana masomo, hakukopa roni, si ati yako na biashara kubwa sana, si ati yako na backing analetewa pesa, lakini tumeona yeye akikua kidogo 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 na amekuwa mtu mbarikiwa sana. Mungu anakuweka idea ndani ya mawazo yako, idea unique. Hata wengine wakijaribu copycat hawawezani naye, hiyo inakataa kwa sababu iko ndani yako. Na hii idea inaleta baraka, inaleta ufanisi mpaka watoto wako ambao hujazaa, wewe kijana ambao ni barobaro, wewe msichana ambao ni barobaro hujazaa, mpaka watoto wako wakiwa katika mwili wako, ukiwaleta katika dunia hii, wanaanza kuridhishwa hizo baraka. Wakikua waendelee, hata wajukuu na vitukuu na vilebwe wanaendelea kuoja zile baraka zako na utajiri wako hata baada ya wewe kuondoka. Lakini utajiri wa kidunia tunaona wengine wakishaondoka tu, wakiondoka hata wanafuatwa na mali zao. Lakini hizi baraka ambazo ni divine zinadumu. Oh, shala baba baba baba. Yere bere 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 bere. Nataka niongee na mtu. Baraka hizo hazileti machozi kwa sababu hukuendea wachawi. Ni baraka ambazo ni za Mungu. You become an overcomer, unakuwa mshindi. Ikiwa ni mali yako, mnaenda soko, hata wajaribu kukusukuma kukusukuma, wateja wanasema ninajua nataka hii. Ambia jirani yako usinisukume, nataka hii. Unaona katika duka yako, katika kibanda chako, watu wanapanga mrorongo, wanangojea mali. Katika mlango ile ingine, wewe unatumana factory, vitu inaletwa, inatoka tu, unaleta, inatoka tu. Ona, leta, inatoka tu, leta, inatoka tu. Na wewe lazima ujipange vizuri. Wanaofaulu wanaamka saa 9, wanaingia katika duka zao, wanaanza kuomba, wanaomba, wanaomba, wanaomba. Mchungaji mwingine alikuwa anasema saa 5 usiku, saa 5:30, saa 6, akiwa madhabahuni. Hebu sikia, mchungaji akiwa wapi? Si ati ni ugali anasonga, anakula, anaomena. Maombi, ambia jirani yako maombi. Alikuwa anasikia gari inapita kwa nguvu. Vwa! Akasikia tu miezi kadhaa. Akatai masaa, akakaa katika dirisha, akaona hiyo gari ni gari kubwa. Prado. Saa 10 kabisa, saa 10 alikuwa anasikia tena ikirudi tena, vwa! Akataka kujua ni nani. Akafanya utafiti. Akajua huyu ni mfanyi biashara ambaye hataki kutoka mahali yake ya kazi wakati kuna msongamano ya magari jam. Anakaa katika biashara yake akiombea. Ifikapo saa 5:30, saa 6 anatoka wakati barabara ni yake, hakuna mtu, hata maaskari wamejificha. Anakuja na speed yote 160, 180, vwa! Anafika nyumbani. Analala kidogo. Saa 10 anapita, vwa! Anarudi kazini kuombea kazi. Kazi yake imebarikiwa sana.
Uniambie wewe unataka kubarikiwa. Na unalala mpaka uji inatokea hapa inaenda mpaka kwa masikio. Asubuhi ukiitwa na watu utoke, uji iko mpaka kwa masikio. Ni nani atakubariki? Hey! Niambie ni nani atakubariki? Unangorota mpaka plot yote wanasema hebu zima zima, rudisha volume chini, ngo ngo, unangorota. Na aliyekuwa karibu na wewe, aliyekuwa karibu, hebu uliza jirani, na aliyekuwa karibu na wewe. Hey! Lazima tuinuke wapendwa. Haya. Lazima tutoke katika usingizi wa kichawi. Lazima tuinuke tuombe. Maombi, maombi, maombi. Lazima tuombe wapendwa. Hey! Hata homa, hata pepo ya homa huwezi ukaambia homa ondoka. Mchungaji, hello, niombeko homa. Yaani wewe kila kitu ni niombeko, niombeko. Lazima tukatae hii habari ya niombeko. Ikiwa nataka kubarikiwa, you must be strong and violent katika maisha ambayo tunaishi. Hata wanyama, hata wale ambao hawajaokoka wanajua survival for the fittest. Ikiwa huna nguvu, unarushwa tu, wanawapita na wewe na wanaenda zao. Mungu atusaidie wapendwa. Hey. Ukitaka wewe ni mfanyi biashara, ukitaka wale ambao ni wateja wazuri kabisa, make your order through prayer. Thank you for that, amen. And may the Lord bless you for that, amen. It is true. Kusema amen na iwe hivyo. Siku niangalie hivi umekauka, ni kusema amen. Hallelujah. Kwa hivyo kutajirika si ma factory na nini, lakini ukiwa na God upate hizo divine blessings, uinue mafactory na nini na biashara, utafaulu sana. Kwa sababu utajua fungu la 10 ya mwezi huu ni milioni 3 unaleta. Husemi ati ni nyingi sana. Ukisema ni nyingi utakuwa Anania na Safira. Wakora wengine mke na mume. Unajua mke na mume wakiwa wakora ni baya sana. Heri mtu mmoja awe mkora, sio mke na mume. Imagine. Kora tu. Kuja kudanganya Roho Mtakatifu. Hii ndio tu tumepata. Na hajui mume alititia ako 3 by 6. Anakuja tu na kastreto. Hii ndio tu, hii ndio tu, hiyo tu, hii ndio tu. Akaambiwa na Petro, hebu sikia. Hawa wanaume wanakanyaga hawa vijana, watakuchukua hata wewe wakurudishe pale pale. Akaanguka akaenda. Na heri hizo siku zirudi wapendwa. Wajua kukianguka mmoja atitie aende, watu wataokoka sana. Watu wataokoka sana. Ni kweli mpendwa. Watu wataokoka, watu wataokoka. Unajua hata wenye kufanya postmortem wakifanya hakuna kitu wataona, kwa sababu hiyo ni kifo ya kujitakia. Ni kweli? Ati si roho ilisimama si nini, hakuna kitu itasimama, ni kwenda kwa sababu ulitaka kwenda. Hiyo tu inakuwa kama wale wanadanganya fungu la 10. Unajua pesa zako ni ngapi na unaweka 200. Imagine. Na wakati ulikuwa hujatoa fungu la 10, si ni zako? Nani alikuuliza ati ulete fungu la 10 20? Na kwa nini unadanganyana? Yaani ukidanganyana unaonyesha hata wewe ni mjinga. Kwa sababu mjinga hujidanganya mwenyewe, anasema hakuna God. A fool says in his heart there is no God. Hiyo ni saburi. Bwana atusaidie. Hizi baraka ambazo ni supernatural, they bring something called extraordinary divine enablement that God releases into a failure in the eyes of the world. Yaani inalete unainuka, unabarikiwa, unasaidiwa na Mungu. Wale watu ambao wanaona hukusoma huna chochote, hata Kiingereza ukijaribu kusema kuongea heri useme Kikuyu kwa sababu inaonekana ni mbaya kabisa. Wanaangalia, wanashuhudia, wanasema Huyu si masomo, huyu si nini, ni Mungu. Ni Mungu. That is what is divine enablement is. Wana wa Israeli wanavuka bahari ya Shamu. Farao na watu wake na maaskari na machariot wanawafuata. Lakini pahali wana wa Israeli wanakanyanga ni pamekauka. Lakini wana wa Israeli wakikanyanga, wana wa Misri wakikanyanga tu inakuwa imeroa maji, wanaanza kutereza. Viatu vya askari inapata matope. Mafarazi inapata matope, haitembei. Inaskidi tu, inaskidi tu. Wale wanaendelea, wanaendelea. Mpaka mmoja akawaambia hii vita God is fighting for them. Mpaka watakuacha. Kwa sababu wewe unapiganiwa vita na Mungu. Hiyo ndio tunataka, hiyo ndio baraka tunataka. Hata wakati kumekauka, hata wakati kumekauka, wewe biashara yako inanoga. Hata wakati kuna kauka, watoto wako wanasoma. Ikimiujiza, kimiujiza tu, fedha inakuja upande, we huibi na huendi kusema ati nini nini nini, nipatie nipatie nipatie. Wewe pesa tu zinakuja zako za kutosha, watoto wanaenda shule. Nyumba yako haichelewi, maji, bili ya maji haichelewi, sitima wewe hukosi, kila kitu inaenda vizuri. Hata wakati mwingine kama gari ya mchungaji kimiujiza kimiujiza, ninaenda kilomita nyingi, ninaona gari geji iko na mafuta tu, gari iko na mafuta tu. Ni kimiujiza miujiza. Kwa nini? Kwama katika Mungu. Haleluya. Hizo ndizo baraka tunataka. Mungu atusaidie. Na baraka sio kula ati nyama kila siku. By the way, ukikula nyama kila siku utagojeka. Negua? Usikule tu ati minofu minofu. Kula majani. Kula boga. Kula mchicha. Sio kila wakati ni nyama. Itakuletea shida. Mimi sijasema buchari zifungwe. Hapana. Hata sina. Nakwambia healthy eating. Shadabadabadabadabada. Mungu atusaidie wapendwa. Hebu sikia. Hii divine blessing, it is a spiritual divine program ambayo inawekwa, inakuwa installed ndani yako. Imagine, ni kama zile makompyuta wale wanafanya IT. A program is installed in a computer, hiyo inaleta hiyo vitu unataka. Naye God kwa sababu amekuchagua na wewe unamfuata vizuri, ameweka a divine special, special program ya baraka ndani yako. Hata utolewe hapa upelekwe Mediterranean Ocean, utakuwa mtu amebarikiwa. Hata utolewe hapa upelekwe Kalahari Desert, utakuwa mtu kubarikiwa. Hata upelekwe wapi, utakuwa mtu kubarikiwa. Angalia, unaona hata Abrahamu ameenda katika nchi ya ugenini, amekuwa baraka, amekuwa mbarikiwa. Isaka akapanda wakati wa njaa, wa kiangazi, akavuna mara 100. Kwa sababu sio yeye, ni that installed program ya kutoa baraka. Ninataka mtu ajue kabisa, ajue kabisa. Na hapa ndipo utawekewa mitego, wataweka vikwazo mbele zako, lakini utapita tu, utapita tu. Watasema uendi, lakini unaenda ng'ambo. Watasema upiti mitihani, unapita. Watasema ati kanisa haisimami, ati corona alikuja, utapita tu. Tunavuka tu. Iwe corona iwe isiwero, tutavuka tu. Kwa sababu sio corona. Kuna programu iko ndani yetu ambayo ni ya kubarikiwa. I just pray that somebody has received the message. Naomba tu mtu apate point. Hallelujah. Rabu shada bada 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 bada. Unajua hii baraka lazima tupiganie. Nataka tusome mstari wa mwisho. Zaburi 144 mstari wa kwanza. Psalms 144 verse number 1. Praise be to the Lord my rock, who trains my hands for war, my fingers for battle. Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Mungu hawezi akakufundisha vita na hakuna vita.
You must fight for your health. Lazima upiganie kwa sababu ya afya yako. Upiganie kwa sababu ya kuolewa. Upiganie kwa sababu ya kuoa. Upiganie kwa sababu ya kupromotiwa katika mahali unafanya kazi. For your spiritual growth, lazima upiganie. Pigana vita. Kwa sababu kuna vizuizi vingi. Unaambiwa kuja maombi, unasema ai kuna baridi sana. Kama leo watu hawakuja church kwa sababu kulirauka unyevu unyevu. Lakini kwani nyinyi mlipitia wapi? Mlipitia wapi mkakuja kanisani? Kuna watu wako ndani ya vitanda comforter wanalala. Na wanasema tukienda meza ya Bwana kubarikiwa hata nasi ona ithuĩ wapi? Na ulikuwa umelala. Ati tutalipwa wote mara moja, ati pesa moja. Waliokuja asubuhi saa 6 na jioni. Wewe, hiyo tafsiri haiendagi hivyo. Hapana. Maana yake ni hii. Hukuweko 1920 na waliokoka 1920 watapata baraka. Hukuweko 1940, 1950 hukuweko, 1970 hukuweko. Kwani unafikiri wokovu umekuja kwa sababu umeokoka? Ilikuweko. Hiyo ndio asubuhi saa 6 jioni na nini na jioni kabisa. Lazima tujue kutafsiri neno la Bwana. Inasema hivi, kuna vitu viwili nataka kuzungumza kwa hiyo verse. Hebu sikia. Praise be to the Lord my Lord, who trains my hands for war, who trains my hands for my fingers for battle. Kwa hivyo kuna maneno mawili, kuna war na kuna battle. What is war? It is conflict or campaign against something. It is a conflict, is a campaign against something. Wale wanafanya siasa, wanafanya war. It's a conflict. They are campaigning for something. What is battle? Battle is a struggle or a contest. Battle is a struggle or contest. Kwa hivyo ikiwa unataka kubarikiwa, lazima ufundishe mikono yako na vidole vyako to campaign to win something. Mikono yako na vidole vyako viwe katika battle so that you struggle to gain something. Contest. Oh, shadabadabadabadaba. Kwangu mimi nimeamua kupigana vita. I have chosen to fight. I refuse to sit down and mourn. Nimekataa kukaa chini na kuomboleza. Hebu inuka miguu yako. Lazima tukatae kukaa chini na kuomboleza tu. Nasema tu mimi sijabarikiwa. Angalia huyu amekuja juzi tu na amebarikiwa, amepata gari. Angalia huyu tu biashara yake ameanza juzi tu, hata hana ujuzi na amebarikiwa. Ni wewe hujui hana ujuzi. Wakati umelala amekesha usiku katika vita. Sio vita ya misuli, vita ambavyo ni vya rohoni, vita ambavyo ni vya rohoni, vita ambavyo ni vya rohoni. Amekaa katika vita. Lazima tupigane. Tupiganie ndoa zetu zikasimame. Tupiganie ndoa zetu zikasimame. Watoto wetu wakasome, wakaondoka katika mihadarati. Ayayayayaya. Inua mikono yako, sema Baba, katika jina la Yesu, mahali baba yako alianguka, mimi nitaruka. Magonjwa ambayo alitega baba yangu, mimi nitavuka. Sitaangushwa na magonjwa ya wazazi, sitaangushwa na magonjwa ya wazazi. Omba, omba katika jina la Yesu. Kataa, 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 kataa. Mimi nitamalizia vizuri, sitamalizia kama wazazi wangu vibaya. Omba, kataa kumalizia vibaya. Makosa takatarababu repekeseteketerebekete marendo roplonda rababorebarabashanda ye rekekekekekeketerekete jandoroboboroboroboroborobo miakarababoria. Ye, lazima tupigane vita wapendwa. Repo shadakana mazai. Hebu sikia ili tufanye declaration ya mwisho. Yakobo, Jacob akavukisha vyote ambavyo ni vyake, wake zake, watoto, ngamia na ng'ombe, vyote vyote, watoto 10 akawavukisha. Akarudi tena ng'ambo ile nyingine ya Jaboki, akaanza kupigana vita, akawa peke yake, akawa peke yake. Jambo la kwanza, hawa watu mnavurutana na wao kila siku, mnavurutana na wao. Nataka kuongea na mtu.
Hata mnavurutana na mtu ni kama umepigiliwa misumari na minyororo, ati hawezi enda anywhere mpaka mkae na wao. Wao ndio wanafanya urudi nyuma, kwa sababu unabeba maanointing ya mwizi, maanointing ya ulevi, maanointing ya wachawi. Kaa peke yako na uite Mungu. Haleluya. Wakati Yakobo alivukisha mang'ombe na kila kitu, ni njia nyingine ya kuambia Mungu, najua mimi bila wewe ya mziro. Hiyo ng'ombe si kitu, mali yote si kitu. Nataka kukaa peke yako nikutafute. Utafute uso wa Bwana. That is when you'll have a divine encounter. That is when God will come to you. Wiki hii nataka tuombe, tuambie Mungu tupate divine encounter ili tukaweze kupata revelation, ufunuo wa kutafuta, wa kujenga mali ambao ni ya haki, so that we may stand in our families. Unajua kama siku ya leo Abrahamu angekuwa hai hapa, angekuwa ameown street yote kama ya Gakere Street, kama Tom Mboya Street Nairobi. Tajiri, tajiri wa manyumba, tajiri wa mang'ombe na ngamia. Alikuwa ameinua jeshi ya watoto wamezaliwa kwake na wafanyikazi 319 strong man ya jeshi, private army. Alikuwa tajiri. Lazima tufikirie, sio kuja kanisa. Shetani anatuchekelea sana tukisema tutajenga kanisa, tukisema tunanunua kiwanja, ati lazima tuite politician. Guy, kwani pesa ni ya nani? Zaburi 24 mstari wa kwanza, dunia yote na vyote viliomo ndani ni vya God. Hata dhahabu iliyo chini, mafuta na gas na kila kitu ni vya God. Na tunatafuta mtu, tunangojea mtu politician ati alete mali. Mimi sitaki ya politician. I want God to bless me. I want divine supernatural blessing. I want supernatural blessings. Hebu inua mikono yako miwili, ambia Mungu nipatie supernatural blessing. Inua sauti. Aliye karibu na wewe hata akisikia hakuna shida. Ambia God nataka supernatural blessings.
Baba
Makushati kariba riba raba.
Arayandorobozika tayarababa magande yandere baba
Yara raba baba baba. Ha raba baba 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 baba.
shatayarababa
Rapo shakata raba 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 raba.
yandere korobozakata magande.
Shada bada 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 bada. Tara para pashanda. Omba, omba, omba. Ropo shikara baba. In the name of Jesus, iripane masanto. Ah, sharabada. Inua mikono yako juu ya surrender kwa Bwana. Surrender, surrender before God. Yeah. Hey. Jiachilie mbele za Bwana.
Hallelujah.
Makasatara baba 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 baba.
Thank you, Jesus.
Yeah. Naona mtu anakombolewa katika kazi ya mikono yake, anabarikiwa, biashara zake zinainuliwa, ndoa yake imesimama tena. Ah, chochote kilifunguliwa, fungulia, fungua, fungua, fungua baraka na utajiri.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Ria pasataka na mazai.
I surrender all to you.
Oh.
Everything I give to you,
Yes, Lord.
withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. I surrender, say, I surrender,
I surrender all to you.
I surrender, I surrender
All to you.
everything,
Everything I give
Give myself away.
I give myself away so you can use.
I give my business away, Lord.
Give myself away.
I give away my life, Lord. I give everything to you, Jesus.
I give myself away so you can use.
Basi ikiwa uko hapa na unasema mimi nataka